Tanzania. Jina langu naitwa Mwalimu Marwa. Karibu sana katika YouTube channel hii, na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nasi, kumbuka kubonyeza kitufe cha subscribe ili matukio haya yanapokuwa yakipostiwa uwe wa kwanza kupata taarifa. Lakini pia unaweza ukalike, ukatoa maoni yako katika hiyo comment section ili tuweze kujua ni kitu gani umependa na kitu gani ambacho hukukipenda. So safari yetu ya leo inaanzia maeneo ya Ukonga Banana, ambapo tunaendelea na safari yetu kuonyesha baadhi ya miradi ambayo imekuwa ikifanyika katika nchi yetu ya Tanzania, na pia tunatembea, tutakutana na watu ambao wanatoa maoni yao pia kuhusiana na jinsi ambavyo wanaona maendeleo yaliyopo na changamoto ambazo zinawapata. Kumbuka haya ni maoni yao, sio mtizamo wa sisi kama channel. Wanatumia haki yao ya kikatiba ya kutoa maoni kuhusiana na yale yanayowahusu. Kwa hiyo safari yetu itaanzia hapa Banana na tutapita mpaka kwenye daraja hili linalounganisha sehemu ya Majumba Sita. Tutaona mradi huu mkubwa ambao serikali imeweza kufanya eneo hili. Ni sehemu ambapo pia reli ya mwendo kasi inapita. Kwa hiyo daraja hili limejengwa ili kuweza kusaidia wananchi wasipate ajali maeneo haya, na pia kuweza kurahisisha magari kuweza kupita eneo hili. Na tutashuka hadi pia kwenye daraja jingine ambalo liko maeneo ya Stakishari linalounganisha sehemu ya Stakishari na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, njiani tukikutana na watu tunapiga story, lakini lengo langu mimi ni kutembea kidogo hapa na kufanya mazoezi, kupunguza kitambi, na nakushauri na wewe, mazoezi ya kutembea ni zoezi zuri. Unajua mjini watu wako busy sana, hawana nafasi ya kufanya hata mazoezi. Kwa hiyo ukipata nafasi unaweza kufanya zoezi kama hili la kutembea, na tunajifunza vitu vingi along the way. Kwa hiyo karibu sana, enjoy na relax.
Okay. Kubwa kama salama. Habari ya leo dada. Yeah, so like I told you, I always meet students, especially when they're coming from schools. Today is Friday and there is a school here. Utaona jinsi ambavyo wanasaidia wanafunzi kuweza kuvuka barabara. Kwa hapo kuna junction kama unavyoona. Otherwise we be going down. Yeah, kwa hiyo hapa kuna utaratibu mzuri wa kuvusha wanafunzi. Wanasimamisha magari na wanafunzi wanaweza kuvuka kwa utaratibu kama hivyo, na kisha magari yanaendelea. Vinginevyo, asante sana. Sasa safari yetu inatoka Banana kuelekea maeneo ya airport. Jaribu kuonyesha tu maendeleo yaliyopo mdogo mdogo. Tanzania inafanya vizuri sana. Ukiangalia hapa kuna majengo mbalimbali Yopo kama hapa unaweza ukaona jengo hili ni la ofisi na watu wanafanya vizuri katika biashara. Kwa wakati mwingine anafurahia majina ya biashara ambayo yanatumika hapa. Kuna New Mzungu Sports Pub, kuna J4 Outfit. Sijaelewa ni kwa nini anakuwaga ya kizungu mengi, lakini labda ndiyo njia rahisi ya kuweza kupata biashara. Kwa hiyo hapa natembea mimi nikifanya zoezi, tunatembea mdogo mdogo. Mnaenda mpaka wapi nyie? Mnaenda mpaka wapi? Darajani. Haya, wasalimie watu wa darajani. Mimi naenda airport. Eneo hilo la kulia ni eneo la jeshi. Kuna kikosi maalum hapa, kikosi cha anga. Basi ndo maeneo yao haya. Lakini banana, ukiangalia upande wa kushoto ndo hivyo, shughuli za kijamii zinaendelea. Hapa kuna chuo cha Amazon. Kwa Dar es Salaam naona hizi Amazon ziko nyingi. Taga maeneo mengi unakuta Amazon, Amazon. Okay. Salama jamani. Haya. Kwa hiyo hiki ni kituo. Yeah, so hii GoPro hapa haionyeshi. Kipita unaona watu wanashangaa na wanajua hiyo ni kawaida. Nahitaji kupita huko darajani ili nione daraja pia ambavyo limejengwa, alafu tutaelekea maeneo ya uwanja wa ndege ya airport. Guys, hii ni sehemu tu ndogo ya juhudi ambazo serikali inazifanya kuhakikisha kwamba kunakuwa na maendeleo,
Bajaji za Mbezi zinapatikana hapa.
na maendeleo hayawezi kuja kama hamna barabara.
Uhuru wa duka mpya, yani zinanukia vizuri pwiha kabisa, hazidundidudi, ziko vyema, madereva wake ni wastaarabu
Okay. So hiki kituo kinaitwa Njia Panda, Njia Panda Segerea.
sana. Njoo
Na hapa kuna mihogo na boda boda.
Karibuni sana ndugu wateja katika kijiwe chetu cha bajaji. Twende Kinyerezi kwa shilingi 1000. Darajani unafika kwa shilingi 1000. Kuna ndege unakwenda kwa shilingi 1000 tu. Segerea ipo hapa, bajaji ya kuelekea Segerea kwa shilingi 1000 tu.
Yeah, so utaona hapo watu wanavyoshangaa kwa sababu na watoto. Hamjambo, mbona hauna viatu?
Viatu vangu vimeharibika. Mimi vinanibana.
Viatu vimeharibika?
Hey, kwenye begi una rekodi nini?
Viko wapi? Miguu yako hiyo ambayo haina viatu, kwa nini hujavaa viatu?
Hai. Imeharibika. Gari ya gari. Nini?
Okay, so hapa kuna daraja. Nataka kupitisha kwenye hili daraja uone ujenzi ambao umefanyika. Watu wanasema hakuna kitu kilichofanyika, wakitoa wananchi pesa zao hawajui zinafanya nini, lakini ndo kama hivyo, shughuli zenyewe ndo hivi. Nitawachapa. Kavae viatu, kavae viatu.
Viatu vangu vimetoka kwenye store.
Haya, nimekutana na watoto hapo wanatembea pekupeku, wana tabia mbaya. Badala ya kupeleka viatu kwa fundi vishonwe.
Nimejikwaa. Nimejikwaa. Naongea naye. Nimejikwaa. Nimejikwaa. Muongo wewe hajajikwaa. Hata nimejikwaa. Tumekutana.
Wale kodi wale kule. Wale kodi wale kule.
Unasoma form ngapi?
Form 1.
Form 1.
Ndio.
2 toa 2 mara 2.
Inabaki 2.
Waishi.
Umekosa. Kwani hawajakufundisha nani BODMAS? Hamkufundishwa magazi juto?
Tumefundishwa.
Sasa unaanzaje kutoa kabla ya kuzidisha? Yuko wapi kadogo? Atakosa huyo.
Haya.
Okay guys, tuko ndani ya daraja. Hii daraja inaitwa daraja la nini?
Mama Samia.
Daraja la Mama Samia.
Mama
Kwa hiyo Mama Samia, hapa tunasubiria treni ya mwendo.
Basi.
Inapitaga wapi?
Inaenda Morogoro.
Inaenda Morogoro. Na haifiki Dodoma.
Dodoma inafika.
Inafika eh? Aya jamani, tuko juu kabisa ya daraja la Majumba Sita, na hapa ndipo treni ya mwendo kasi inapopita. Inapita chini ya daraja, si ndio?
Ndio.
Ukiwa hapa itabidi tuisubirie, kumbe tumewahi, tungesubiria muda wa treni ifike. Okay? Yeah, unaweza ukaona hapa ndio njia ya treni ikitoka hapa inaenda Morogoro. Eh?
Nafikiri yaja huko.
Bado. Bado, na huku ndio inatokea mjini. Unatoka huku pande ule. Hapa kuna barabara inapita. Okay, so wewe ulisema unaitwa nani? Elita, enda nyumbani.
Pacha wake anaitwa Levika.
Oh, wako mapacha kumbe.
Yeah.
Aha. Okay, na hapa ukiangalia ni usafiri wa mabasi na biashara zinaendelea. Hili daraja ni refu.
Kudondoka hapa wimbi.
Kidondoka hapa
Ubongo wote nje nje.
tunakusahau.
Watalia watu mpaka wakojoe.
Hapa ikitokea umedondoka tunakusahau kama uliwahi kuwepo.
Hadi hapa kuna mtoto mmoja akadondoka.
Lini?
Ameumia mkono. Bodaboda juzi na kuna mtoto hivi alikuwa amejikwaa kwenye haya maneno. Ndo akawa hajasogezea kwa chini huko kanasa hapo.
We.
Baba akapiga hatua mbili akamdaka. Kwa hiyo kuziba huko na mabasi mpaka kaanguka wewe.
Du? Umo kuzibwa na mabati. Sio kwamba watu wapande magari wasitembee pekupeku huko. Wachukue tahadhari wasitembee kwenye machuma eh?
Kama hayo hapo makubwa wakifanya aona anapita katikati. Wanaangukia kwenye majumba ya
Nitachukua.
Tolini yule. Ona ule
Okay.
wala takukuvaa.
So guys, like you can see, this is what I'm telling you. Tanzania is changing for better. So you can see here, this is a bridge. It's just a bridge for at the area called Majumba Sita. It is connecting this place. So welcome to Tanzania. And I'm here with my friends. Though they don't have shoes. They are just walking beside me and they don't have shoes. Yeah, you speak English?
Yeah.
Okay, so do you know how to count in English? You don't know how to count in English?
No.
No. All right, that's very fine. If you cannot count in English, then how am I going to help you?
Sisi tunakupa.
Unavuka hapa kwenda wapi?
Sasa
No, I'm just going to go Majumba Sita.
unaenda wapi?
Mimi ninapita huku chini. So guys, I'm just going to show you another way to go through this bridge. So you can see how tall and the height of this bridge. Yeah, it is a super investment which is made here. Ndio naambiwa kwamba kuna miradi inafanya kazi. You need to understand. Hello, how are you? Yeah, kwa hiyo wananchi wanatakiwa waweze kuona pia kwamba kodi zao zinafanya kazi vizuri, zinapotumiwa vizuri zinaleta maendeleo. Japokuwa maeneo haya kidogo mazingira, maji yakinyesha hapa, najua kunaweza kukawa na changamoto. Yeah, lakini wananchi ndio hivyo, hata wakishauriwa hawaelewi. Hili si eneo zuri la kuishi, lakini wanaishi. We understand them anyway. Ila ukiona kusema kweli daraja ile ni refu, ni refu sana. Na hii ni sehemu ndogo tu, hapo ni Majumba Sita, lakini daraja pamoja na kuwa ni refu kwa maana ya height, lakini pia ni refu kwa maana ya upana. Kiswahili kigumu, urefu wa kimo na urefu wa upana namaanisha. Utaona jinsi ambavyo nimeweza kutembea nikiwa kule juu na ninavyopita hapa chini, pia unaweza ukaona jinsi ambavyo ni refu. Basi tunaendelea kukuletea habari mbalimbali kutoka katika jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania. Kwa hiyo kama ambavyo unaona, twende bisi, unaona hapa na kuchukua na matukio, nauliza watu kama daraja hili limeleta manufaa au limezingua.
Kila kinachokuja kinakuaga kina faida yake na hasara yake.
Tuanze na faida.
Faida imekuwa ni kubwa kiasi kwamba labda hatuwezi tukaongelea ubaya kwamba labda ina faida gani. Tunaweza tukasema kwamba ina faida kwamba kwa sababu sasa hivi imekuwa hamna tena foleni kwa sababu ya treni. Yaani kwamba treni inapokuja kunakuwa hakuna kuweka foleni, watu wanapita moja kwa moja na magari juu yanapita moja kwa moja na hakuna tena labda masuala ya foleni tena.
Napita moja kwa moja.
Ila katika ukisema kwamba kwenye hasara tena ni kwamba imevuruga tena yale zile ule uchangamfu uliokuwepo hapa, biashara zilizokuwa zinafanyika tena zimekuwa zimekatika tena, hakuna tena biashara.
Watu imekatika. Kwa hata nyewe bodaboda hampati kama mwanzo
Kwa sababu mwanzo kulikuwa kuna soko, kwa watu wanakuja kununua vitu, wakija kununua vitu unakuwa unapata kidogo, mtu anakuwa unakuwa unampeleka, anakuja kununua nyanya nini maembe, unambeba unampeleka nyumbani, kwa hiyo unapata kitu chochote.
chochote.
Sasa hivi imekuwa hakipatikani tena.
Napita juu kwa juu.
Ingawaji tena imetengeneza tena fursa, kwa sababu tena mtu mwingine akija tena hawezi kupanda kwa miguu, kutembea kwa miguu kutoka huku kufika kule.
Kule mpaka naye, kwa hiyo mpaka achukue.
Kwa hiyo anachukua tena bodaboda, anapanda tena usafiri kutoka hapa kwenda kumpandisha hapo tu.
Alafu na inakuwa ni nafuu kwa sababu kwanza ni sehemu rahisi, sio mbali.
Inakuwa ni nafuu tena, umepata sehemu rahisi sana, umepata pesa kutoka kwa sehemu fupi, yani umepata hela kwa sehemu.
Mafuta kidogo yanatumika vizuri.
Kwa hiyo kila maendeleo yanakuja na changamoto zake, unajua?
Okay.
Yeah.
Sawa bana. Kwa hiyo unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Ali.
Naitwa Ali.
Yeah.
Ali, sasa wewe hii ndo kazi ulitegemea ufanye wakati ukipiga msuli shule?
Hapana, haikuwa kazi ambayo nimetegemea, isipokuwa inatokea yani, unajua kwenye maisha ni kwamba kuna watu ambao ndoto zao, vipaji vyao vilikuwa kucheza mpira afu wakajikuta wameangukia kwenye muziki.
Okay.
Unajua?
Wewe ndoto yako ilikuwa nini?
Mara nyingi kwa vijana wadogo wadogo, kipindi tuko wadogo, mtu talent yake inakuwaga kwamba da bana, mimi nikishakuwa mkubwa labda sijui niwe daktari, sijui niwe polisi, sijui niwe mwanajeshi.
Wewe daktari.
Lakini hivyo vitu mimi kwangu kulikuwaga hamna. Mimi kipindi niko mdogo idea yangu ilikuwaga kwamba mimi lazima nitakuja kufanya muziki. Yaani mwisho wa siku lazima nitakuja kufanya muziki. Unajua? Nilifanikiwa kufanya.
Okay.
Nilifanikiwa kufanya, ila bado pia nipo mbioni kwenye kufanya zaidi.
Ulitoa track kabisa ngoma.
Track ninazo sio moja wala mbili. Ninazo track kibao hata YouTube nipo.
Inaitwaje nani channel?
YouTube unaweza ukatupata kwa Black People Family.
Black People Family.
Kuna ngoma kule tumeweka kama ngoma kama Disappear.
Okay.
Leo ukiingia pale unatupata.
Sawa, taambia na mimi nitabidi ni cheki angalau ni subscribe kuunga unga na nini.
Hamna noma, ili uweze kuongeza kitu kimoja, uenda kesho kesho kutwa kabisa, ndio hivyo unavyokuwa.
Mdogo mdogo tunaungana ungana hivi. Okay, sawa sawa bana.
Hamna noma.
Basi tupo tu tunacheki cheki maendeleo nchi yetu na nini, changamoto.
Hamna shida, hamna shida brother.
Shukrani sana.
Hapo poa.
Okay guys. So guys, I decided to take another route. I just want to go to airport, and this is the way which the cars are passing nowadays. Huh? Waheshimiwa kwema, mambo yanaenda eh? Sawa sawa. Yeah, so I really want to go to airport, and this is the way I have decided to take this route because now barabara ile imejengwa na magari hayawezi kupita, kwa hiyo unalazimika kuzunguka huko upande wa chini. Naamini hata barabara hii pia itawekwa lami. Ikiweka lami pia itakuwa ni msaada mkubwa. Hiyo unaona magari mengi ambayo yanapita siku hizi kwenda Gongo la Mboto wanalazimika kupita huku kwa sababu kule kumewekwa, wanajenga mwendo kasi. Na upande wa pili kule utaona pia nyumba zinajengwa, zimeboreshwa kiwango kizuri. Kwema jamani, safi kabisa, safi. So like I told you, I have my friend here. Oya, wewe viatu vyako viko wapi? Sasa mbona umeweka viatu mfukoni badala ya kuvaa nani? Ukitembea hapa kokoto hizi zikakugonga. Kwa nini umevua viatu?
Bwana.
Ha? Kwa nini umevua viatu? Vaa viatu. Wewe unasoma darasa la ngapi?
Mimi la tano.
La tano.
Eh.
Mbele ya bata kuna bata na nyuma ya bata kuna bata. Wako bata ngapi?
Eh?
Mbele ya bata kuna bata na nyuma ya bata kuna bata. Wako bata ngapi?
Huyu hapa. Watatu.
Watatu. Wewe?
Kwani
Wote mmekosa, wako wawili tu.
wewe nitaka kusema wawili.
Sasa ukusema. Haya, basi uende, ila uvae viatu, sawa eh? Ah.
Viatu vyake vimeharibika.
Vimeharibika, apeleke kwa fundi. Okay guys. Tupo mtaani huko. Tunatembea tu kupunguza punguza vitambi wakati mwingine. Basi ukipita huku na kuta watu wapo wanafanya biashara na maisha yanaendelea. Huku mtaani watu huwa hawajazoea sana masuala ya kamera, kwa hiyo wakiona hivyo wanashangaa shangaa. Basi na sisi tukiwashangaa tunaendelea kuwaelimisha. Right, still it is a long journey. Barabara ina vumbi, lakini sasa tutafanyaje guys?
Na sisi tunataka muweze kuelewa mitaa ya huku kwetu. Nasikia kuna dawa ya madoa, sumu ya panya. Sisi tunatembea tu, tembea kukuonyesha jiji la Dar es Salaam na viunga vyake. Ya. Kwa hiyo tupo hapa na tukutana na watu tunawasalimia. Unaona? Ya, watu wengine wanaweza kawa huko maeneo ya mbele mbele, wanajua maisha aidha ni rahisi ama ni magumu, lakini maisha ni jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaamua kuyafanya yaweze kuwa. Kwa hiyo huku watu hapo wanaishi kama kawaida. Huu ni mtaa wa Liuki. Unaona? Maisha yanaendelea. Okay, so we are approaching to the bridge. As you can see, this is a huge bridge also. Inaitwa daraja la wapi sasa hivi? Segere Stakishari. Huko kunaitwa Stakishari. Ni njia inayoelekea na airport. Bado unaweza kuiona reli ambayo train huwa inapita hapa na watoto wanakuja kujificha huku. Unaitwa nani? Ujambo. Basi na watu wanakuja wanakaa hapa kwenye reli ili treni ikipita iwagonge. Jamani, salama?
Salama, mambo vipi?
Salama kabisa kabisa. Yeah, so kama unavyoona kwa mbali lile ni daraja, na of course huku kuna pia hoteli, sababu maeneo haya ni karibu na airport. Kwa hiyo wageni wengi ambao wanahitaji pengine kusafiri na hawataki kukaa mbali ili wasije wakachelewa safari, huwa wanakuja huku. Huku kwa nyuma nasikia hiyo ni honi, sasa ni treni inakuwa inapita. Hawa hapa ni wanafunzi, unaona wanavyoshangaa kabisa wakiona ikiitwa habari yako bana.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kelvin.
Kelvin. Na huyu unaitwa nani?
Joshua.
Joshua. Uko kidato cha ngapi? Cha tatu. Na Kevin?
Cha nne.
Cha nne. Haya, swali rahisi kabisa kwenu. 2 toa 2 mara 2.
Mbili.
Toa 2 mara 2. Hiyo unapata kabisa haraka haraka.
Yaani mbili toa mbili.
Alafu au usirudie swali hivyo.
Sasa
Je, tukagongwa hili train inapita hii. Kevin, 2 toa 2 mara 2.
Mbili. Ni mbili.
Ni 2.
Yeah.
Na wewe unakubaliana naye? Kweli?
Yeah.
Basi mmekosa kwa sababu kwani hamkufundishwa nani magazi juto? Wewe unaanzaje kutoa kabla ya kuzidisha? Umekubali? Hii ni treni yetu, unaona TRC wako vizuri siku hizi. Siku hizi wanalingwa na TRC nani SGR, basi hatusemi.
Hiyo.
Unaona wenyewe wanatasa. Kwema ndugu yangu. Safi kabisa. Hongereni bana, naona mambo mazuri. Unaona? Haya, niwape la mwisho au hilo lime.
Ile imetosha.
Haya, mjita ndio jingine.
Haya.
Haya, ni kitu gani ambacho daima kiko mbele yako, huwezi kukishika wala kukifikia?
Kifo.
Kifo unakifikia, ukifa si tayari umekuwa umekifikia.
Hicho nani gani kwanza? Hicho nani gani?
Hii hapo unaiona hii.
Inaonyesha wapi sasa?
Ya, hii inaenda YouTube tu moja kwa moja.
Ah, YouTube kumbe. Ah.
Unaona?
Okay.
Sasa
Ungetambia mapema. Unajua nimeshtuka kama
kwamba hii inaenda ITV jioni alafu tuonekana.
Tuonekane.
Kula deki itakuwa noma sana.
Sasa nitakuwa na kufollow.
Jibu lake. Pole sasa inaitwa mimi ni mwalimu by profession. Kwa hiyo ukiandika Mwalimu Marwa utaikuta hiyo.
Ah, okay.
Kipindi inaitwa ni kutoka Tanzania. Huwezi kukifikia wala huwezi kukigusa. Kevin, hiyo inakuwa nini?
Yaani huwezi kukifikia wala kugusa.
Lakini kiko mbele yako daima. Tetere tete tere. Hiyo inaitwa kesho.
Kesho. Maswali yako mzee.
Nitumie akili hiyo, nitumie akili yani. Alright guys, nilikuwa na Kevin na rafiki yake hapo. Kidogo changamoto unajua wanafunzi. Kama nilivyowaambia professional mimi ni mwalimu. Kwa napenda wanafunzi kusema kweli waweze kufanya vizuri sana. Alright, so hapa napo unaona daraja hili ni refu kweli kweli. Yeah, so mambo yanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nitazunguka hapa because nataka nipite juu ya daraja, lakini kwa sababu niwakuta hapa wanafunzi hao wanaweza kutusaidia vizuri. Habari yako basi? Kwema kabisa.
Kwema.
Kwema ndugu yangu.
Shikamoo.
Marhaba, kwema kabisa.
Shikamoo.
Sasa sisi tuna nani, kuna kaswali kamoja ameniuliza mtoto hapo nikanishinda, eti 2 toa 2 mara 2, jibu lake inakuwa ngapi?
Ha?
2 toa 2 mara 2.
Jibu lake negative 2.
Negative 2.
Hasi 2.
Ah, sio uko vizuri sana. Unajua alikuwa ishakosa. Alikuwa anasema ulikuwa unataka kusema ngapi? Ulikuwa unataka kusema ngapi? Mbona useme sifuri?
0.
Alikuwa anataka kusema sifuri. Na wewe unataka kusema ngapi?
Ah, nilikuwa nafikiria tu.
Ah. Bado ulikuwa hujapata jibu. Sasa nani hesabu nafanya kwa kufuata magazi juto. Simfundisha magazi juto. Sasa wewe unaanzaje kutoa kabla ya kuzidisha? Haya, swali la mwisho tu ili na changamoto. Haya ni maswali ya kutumia tu brain. Inasema hivi. Ni machungwa mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10? Machungwa mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10? Huyu jamaa mbona anasema hao hao? Ana ugomvi na nyie? Mangapi? Ten, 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 ten. Ngapi unafikiri?
Machungwa?
Mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10?
Sasa sema lita 10 afu machungwa.
Ndoo, kuna ile ndoo ndogo, kuna ile kubwa ya lita 20. Alafu kuna ndogo ile ya lita 10.
Sasa machungwa hayapimwi kwa lita.
Yani anaweza kuingia katika ile ndoo. Yaani sio yenyewe kwamba yana lita, ila ndoo na idefine ndoo ile ndogo. Mangapi anaweza kuingia ikiwa tupu? Kumbuka hii ni chemsha bongo. Wewe unafikiri ngapi bado usicheke tu. Machungwa mangapi? 20, 30, 40, 50.
Bado sijapata jibu.
Hujapata jibu?
Bado nafikiria.
Ukipata hilo unakula buku. Unakula buku hilo ukipata hilo. Ukishindwa basi unasema kwamba imeshindikana.
Rudia tena swali.
Machungwa mangapi yanaweza kuingia katika ndoo tupu ya lita 10? Jibu ni chungwa moja. Mke naona nawaza sana. Sababu ukiweka chungwa la pili ile ndoo sio tupu tena. That was a trick. Unaona?
Ila kwa hapo.
Ngoja nimpe huyu jamaa swali rahisi angalau na yeye apate, asije akatoka hapa akakosa kana kama akili zimelala. Ili angalau ni rahisi sana. Mama Asha ana watoto wa pili anaitwa Pili na watatu anaitwa Tatu. Wa kwanza anaitwa nani?
Asha.
Unaona? Tunakwambia kwamba angalau hilo lilikuwa rahisi. Hongera sana. Unaitwa nani sasa uniambia?
Ali.
Ali. Na wewe ulisema unaitwa Eriki.
Eric.
Na bosi?
Amrani.
Amrani. Mimi ni mwalimu kitaaluma, kwa hiyo tunapita tu kuuliza maswali mtaani, lakini pia kuonyesha miradi ya inayoendelea kama hivi madaraja haya Ya nchi yenu. Mna maoni gani? Mnadhani nchi inaendelea vizuri au tunazingua?
Nchi inaendelea Japokuwa kuna sehemu wamezikata.
Inaendelea vizuri.
Kama hivyo wamegawanyisha.
Mambo yanaenda fresh. Hapa kuna treni sasa hizi inaenda SGR. Kesho kutwa itakuwa inafika Dodoma. Unaona, madaraja kama hayo watu wanapita. Lakini sasa wengine wanasema kwamba bado hali ngumu, inatakiwa ifanyike. Wewe maoni gani ungekuwa nayo? Ungekuwa wewe ndo rais, umepata nafasi ya kuwa rais wa Tanzania, ungebadilisha nini?
Kubadilisha.
Kwa sasa yani unachokiona kitu gani ambacho unaona hakiko sawa ungetaka kibadilike?
Hakiko sawa.
Unataka ukimaliza masomo uwe nani?
Masomo? Engineer.
Engineer. Engineer wa nini?
Ndege.
Wa ndege. Kwa nini? Kwa nini?
Napenda.
Unapenda upendi umeme?
Umeme.
Unataka kuwa engineer wa umeme? Unataka engineer wa ndege. Kutengeneza au ku repair?
Kutengeneza.
Okay. Haya, basi sawa, kila la heri. Shukrani sana. Haya. Hamjambo wote. Ya, so tupo maeneo ya Stakishari. Mheshimiwa, kwema ndugu yangu. Mimi naitwa Marwa. Ni tunachukua tu taarifa za maendeleo ya huko na nini. Biashara unaionaje?
Sawa, hivyo mdogo mdogo.
Mdogo mdogo. Unapata wateja ama watu wanasumbua sumbua?
Wanasumbua, wanapata kidogo kidogo hivyo.
Ujenzi wa hili daraja unahisi umechangia biashara kuwa ngumu au imekuwa rahisi kidogo?
Umechangia kuwa ngumu.
Watu hawapiti tena huko.
Hawapiti tena.
Kwa hiyo unaonaje tuliondoe?
Hamna maendeleo.
Ndo maendeleo.
Maendeleo.
Sasa inabidi kujipanga tu, labda sehemu ambayo angalau watu wanapita hivyo hivyo kidogo kidogo ikiweza kupatikana, au sio?
Ndio.
Kwa hiyo nyanya kama hizi sasa hizi bei gani nyanya kwani?
500.
500. Sasa 500 na watu wanunui. Mbona kule kwingine naona kumbe wanauza kama hizi buku ba. Wewe unazitoa wapi?
Huko Ilala sokoni.
Unachukua sokoni Ilala. Okay. I say basi shukrani. Unaona yule mama anakucheka sijui kwa nini, anaogopaga kamera. Sasa na yeye anauza matikiti sijui mama nani parachichi, anakimbia huyo, umeona huyo.
Mboga mboga.
Ndio nilikuwa namtaka huyo anayekimbia. Habari yako mama, kwa nini unakimbia? Si sasa unafanya biashara? Au haukuaga, haukuambia kama utakuwa hapa? Basi tutaficha sura, tutachukua sauti tu. Si ndio? Maana nilipita sehemu moja hivi kuna mtu kaaga nyumbani kwao huko kama yuko nani, kumbe amekuja huko. Utakuwa ushajiweka vizuri. Haya. Mimi zinachukua tu nani biashara ambazo watu wanafanya. Kwa hiyo sio nani. Mboga mboga, kwa hiyo mboga 500, si ndio? Eti shosti. Mama, habari ya kazi ndugu yangu.
Baba, salama.
Biashara inaendeleaje?
Tunamshukuru Mungu baba.
Riziki inapatikana.
Tunamshukuru Mungu hivyo hivyo kiubishi ubishi.
Eti kiubishi.
Japo mambo yamekuwa magumu, watu wanapita juu
Hili daraja limeleta changamoto tena.
sana, kubwa kubwa baba. Unauza biashara unatamani hata kulia, hata msingi haurudi.
Do. I say, na hatuwezi kusema watege pale kwa sababu napo ikifika wamepitiliza wanaenda. Lakini sasa ndo maendeleo, sasa tutafanyaje? Kwa sababu daraja lazima lijengwe.
Ni kweli baba, ndo maendeleo.
Yanakuja na changamoto zake.
Itabidi tukubaliane na yote, baadaye hali itakaa sawa.
Like ya wakijua tu na nini, mambo yanaenda tu, yatajirekebisha, yatakaa sawa. Kwa hiyo fungu kama hivi inakuwa shilingi 1000.
Mambo yatakaa sawa. Shilingi 1000.
Okay.
Yule dada kaogopa nani, anasema hajaaga nyumbani, hawajui kama yuko hapa.
Anaogopa nini? Kwa kurekodiwa?
Si hiki anasema hajaaga.
Sasa si mambo ya biashara tu.
Yuko kazini, mimi ndo namshangaa.
Si anakuuliza na wewe unamjibu.
Yuko kazini. Sasa unaona, kaogopa kabisa, kaambia mimi hapa hawajui kama niko huko. Watu wataniona washangae, lakini muongo, kumbe alitaka tuonekane. Unajua wadada hawa, kaenda kujiweka sop sop. Sasa hajui
Watu wataenda kuniona huko napaka dagaa wangu.
na manani na yake nimepaka dagaa na nini. Sasa na mimi bahati mbaya hajui kama mimi naenda hivi sirudi tena.
Umeona eh?
Basi jamani, hongereni.
Haya baba.
Tuendelee tu kupambana hivyo hivyo mdogo mdogo, tutafika.
Umeona eh? Tafika baba, lakini mambo yamekuwa magumu hatari baba.
Hayajawahi kuwa rahisi. Wewe toka umekuwa mpaka umri huo uliona wapi mambo yakiwa rahisi?
Mengi nimekutana nayo.
Ni ya kupambana tu hivyo hivyo, unaenda, Mwenyezi Mungu anasaidia, unashinda moja, inakuja ingine unashinda hivyo hivyo unaenda.
Kabisa. Amina baba. Kabisa kabisa.
Haya, shukrani sana.
Haya baba.
Na wewe hujambo mama? Unauza vitunguu. Unauza vitunguu. Haya, mimi biashara unaona inaendelea vizuri. Hamna matatizo, wateja wanakuja. Haya, basi sawa, mimi nimepita tu kusalimia. Haya. Amefurahi jamani. Ya, kama unavyoona hii ni daraja niliwaambia, ama daraja ni marefu sana. Na hii ni pesa yenu wa Tanzania. Hapa kuna hoteli FQ, unasikiaga FQ Hotels. Ndo hizi ziko maeneo ya airport. Kwa hiyo let us see what we can do here. Tofauti utakayoigundua huko Tanzania ni kwamba watu ni wakarimu sana. Tanzania ni wakarimu, ukifika utaongea nao fresh, hawana matatizo na mtu. So ngoja nipite kwenye hili daraja nikuonyeshe. Kiongozi, kwema ndugu yangu. Nikuonyeshe kidogo hili daraja na maisha yalivyo huko. Kwa hiyo habari yako? So ndugu zangu, hapa sasa tunapanda kwenye daraja.
Maana mtia mtoto mtu ngumi hiyo.
Jamani, habari ya saizi, biashara inaendeleaje?
Salama, karibu. Endelea vizuri.
Nimepita pale kina mama wa kule wanalalamika kwamba daraja hili limeleta shida sana, wateja hamna. Ninyi huko nao mna experience hicho?
Yaani kwa kweli wateja sasa hivi hamna. Hapo
Na hapo hata baada ya kuja kutega kabisa hapo wanaposhukia.
ndio hivyo tunaokota mmoja mmoja kama hivi asubuhi hatuwezi kuweka huko. Inabidi tusubiri jioni kama hivi. Ndio tunaanza kuweka weka.
Okay. Lakini sasa ndio hivyo, kwa sababu maendeleo wanasema yanakuja na changamoto zake. Maana daraja lazima lijengwe na maisha lazima yaendelee. Kwa hiyo ni kupambana tu, si ndio?
Lakini sana serikali naiangalia na sisi watu wa huku chini tunaishije? Tunakula nini?
Sasa itafanyaje kwa mfano hapo? Labda maoni yako ulitegemea wangefanyaje?
Mimi maoni yangu naona kama hizi njia walizofunga za kuingilia mtaani, wangeweka kama geti. Panakuwa na mtu ambaye anazuia nani treni, wakati treni inakaribia kufika wanafunga geti. Treni likishapita watu wanaendelea kupita kama ndio.
Lile la mwendo kasi.
Inawezekana.
Kwa sababu walishajaribu sehemu nyingine ilikuwa inapotokea ajali kubwa sana. Kuna watu wengine unazuia lakini unashangaa
Geti
linafungwa kabisa.
linafungwa. Treni likishapita geti linafunguliwa, watu wanaendelea. Kwa hiyo likishafungwa wa huku wanabaki huko, wa huku wanabaki huko.
Okay.
Linavyopita geti linafunguliwa, watu wanaendelea. Hivyo.
Aha.
Ya, labda hiyo linaweza kufanyia kazi. Ngoja tu ujenzi ukamilike tuone, kwa sababu kuna kujifunza kitu kama hicho ni kigeni.
Kwa sababu ukiangalia kweli kama watu wanaofanya biashara mitaa ya huku wengi wamefunga biashara. Watu hakuna tena.
Hamna wateja.
Hamna wateja kabisa.
Na njia hii yote kweli ndio hivyo imezibwa.
Na njia kubwa hii, njia ya huku ndio kubwa. Utaonekana
Okay. Basi sawa, naamini wamesikia maoni yako, watafanyia kazi ili angalau maisha yaweze kuendelea, watoto waende shule.
Ndio. Yaani kama sasa hivi mpaka hela mtoto wa shule yenyewe inakuwa ngumu kumpa hela asubuhi aende shule. Ndio maana unaona tunatoka kule asubuhi tunaikaika kule, jioni tunasogea sogea huko at least tuokote okote.
Angalau sogea sogea.
Na hapa ni kwa muda tu, wakishafungua magari yakianza kupita hapa hapa hatuwezi kukaa. Yaani sasa hivi tunakaa kaa tu hapa kwa sababu hamna msongamano wa magari wala nini.
Okay. Haya, sawa jamani, shukrani.
Sawa. Kupitia pitia.
Lakini bodaboda wao nani, angalau mambo yamekuwa mazuri, si ndio?
Hawa wapi?
Daraja limeleta neema ama
Hapo magumu sana kiongozi.
hapa si ndio watu wanapita sasa saizi?
Na hapa yetu tunakaa kama tupo wapi hapa, dakika 2 tu unakamatwa.
Ah.
Hawataki watu wakae hapa.
We.
Hawataki watu wakae. Hapa tunakaa muda wote, switch zikooni, mambo yamekuwa magumu kama unavyoona. Na mtu ashatoka kule,
Kwa hiyo haya maendeleo ni changamoto. Maana daraja tunalihitaji.
Haya tunalihitaji, ila sasa kwa muda huu angetuachia hata zipite hata nafasi hata pikipiki. Sababu mtu anatoka kule ashafika hapa haina haja hata kupanda pikipiki. Ana bora atembee kwa miguu. Mambo yanakuwa magumu zaidi.
Lakini sasa si bado halijakamilika.
Daraja hajakamilika.
Uona kama lile la nani wameruhusu kule wanapita majumba sita, likikamilika angalau ndio hivyo, kuna kipindi cha kuvumilia.
Majumba sita hajakamilika. Naenda mwezi wa pili huu. Huu mwezi wa pili unaelekea sasa.
Njaa.
Alafu hajafungua. Hata majumba sita miezi minne hajachukua. Waache press kidogo, boda zipite, bajaji zipite, sababu kuna wagonjwa, kuna wajawazito huku, kuna wengine mama zetu miguu imekufa ganzi. Kilima kikubwa hiki. Bora sisi vijana tunapanda tunashuka. Wengine miguu hawezi kupanda hapa.
Okay.
Na pikipiki hazipiti, nafikiri utafanyaje? Haina jinsi.
Basi sawa ndugu yangu, shukrani.
Kwa bwana, serikali iangalie hapo. Kuna wazee wetu wakaa kibao mabondeni huku. Hawana miguu ya kutembea, nafikiri inakuwaje?
Na umesema unaitwa nani sasa?
Mimi naitwa Hamidu.
Hamidu. Sawa basi, tunashukuru Hamidu kwa maoni yako.
Kila la heri.
Insha Allah. Haya, na wewe ulikuwa unasemaje ndugu yetu?
Mimi sijasema kitu mjomba wangu. Wewe niache.
Nikuache tu.
Niache.
Una taabu zako mwenyewe. Haya, sawa jamani, ndio hivyo, ni maoni ya wananchi hapo, wanazungumzia kuhusiana na daraja hili limeleta changamoto, wanasema maisha yamekuwa magumu. Ya bodaboda haziwezi kusafiri hapa, wanadai kwamba angalau wangeruhusiwa kuweza kupita na bodaboda hapa, manake watu wakisha safiri hivi kwa miguu wakifika pale hawezi tena kuchukua bodaboda. Ya, lakini tunaamini kwamba ni kitu cha muda, baada ya taratibu kuwa zimekamilika mambo yote yatakuwa sawa. Wananchi wanatakiwa kuwa na subira wakati mwingine kidogo. Right, so ni kama unavyoweza kuona, hili ni daraja la Stakishari, huku kunaitwa Stakishari. Hii ni maendeleo ambayo serikali inajitahidi kuwaletea wananchi wake. Kwa hiyo ukiwa kwa hapa kwa juu kabisa unaweza ukaona uwanja wa ndege ukiwa hapa kwa mbali kule unaoona ule ni uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport Terminal 1. Kwa mbele ile ni Terminal 2 na ile ni Terminal 3. Hii ni njia ya reli inapita hapa. Ujenzi bado unaendelea. Mnavyoiona hiyo ni treni ya mwendo kasi SGR ndio inapita. Tutapause kidogo Simama ili uweze kuiona na uone spidi yake ambayo inapita nayo. Kwa hiyo hii hapo unaiona ndio treni ya mwendo kasi. Tunasubiria uweze kuiona. Yeah. Wow. Kwa hiyo ni SGR inatoka Morogoro hapo hiyo. Kama jongoo huyu. Ndo anapita kule inapotea. Right, kwa hiyo hii ni Dar es Salaam, unaweza kupata view nzuri kabisa ya jiji la Dar es Salaam ukiwa hapo juu ya daraja, na watu wanaendelea na harakati na mipango ya maisha. Bana, kwema kabisa ndugu yetu.
Kwema kiongozi.
Maisha yanaendaje?
Maisha yanaenda vizuri kabisa.
Hili daraja limeleta neema ama limezingua?
Hili limezingua kwa sababu bado halijamaliziwa.
Kwa hiyo watu michongo,
Watu wanateseka.
Wanateseka kwenye nini tena?
Kutembea na mguu, wanatembea na mguu kutoka huko hadi kule.
Sasa kesi mdogo mdogo kwa sababu haliwezi kukamilika siku moja. Inabidi watu wawe na subira kidogo au vipi?
Yeah.
Wewe michongo gani unapiga huko?
Mimi boda boda.
Sasa boda saizi wateja wameongezeka au
Wateja hamna kabisa, hawapandi boda boda.
wameamua kutembea?
Yeah.
Lakini kuvuta subira, likikamilika watu utakuta biashara zinafanyika, au sio?
Biashara zitaenda.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Antoni.
Antoni.
Yeah.
Shukrani sana Antoni.
Yeah.
Ya, hivi ndivyo unavyoweza kuona daraja hili na maoni ya watu wanazungumzia kuhusiana na uwepo wa hili daraja na changamoto ambazo wanakabiliana nazo kwa sasa in terms ya biashara na miundombinu. Nahisi kama biashara haziendi kwa sababu daraja halijakamilika. Kwa hiyo natoa wito kwa wale wanaohusika kidogo waweze kuhakikisha kwamba daraja linakamilika kwa wakati ili maisha yaweze kuendelea. Lakini hapa unaweza kuona maeneo pale kuna msikiti na watu, kuna uwanja pale wanaendelea kupata michezo, kujenga afya ya maisha yanaendelea vizuri. So hapa ukipita kwenye hili daraja unakuja kutokea maeneo ya uwanja wa ndege, uwanja wa kimataifa wa Julius Nyerere International Airport. Daraja hili likikamilika itakuwa ni njia nzuri kabisa hapa ya kuweza kuunganisha sehemu hii ya huku. Kwa hiyo bado hapa kuna kizuizi unaweza ukaona ili kuruhusu uwanja kwanza uweze kukamilika. Naam, hapa pia katika hii barabara utagundua kuna ujenzi unaendelea wa mwendo kasi. Kila sehemu ukiona ni pesa inatumika, na hii ni miradi mikubwa kabisa, sio miradi midogo ile ya kusema kwamba labda unafanya hili ukamilishe, yani miradi ambayo inaunganisha sehemu nyingi. Ya, so hapa ni kituo cha uwanja wa ndege. Pale kuna barabara ya kuingia uwanja wa ndege. Leo hatutaenda airport, safari yetu itaishia hapa, kwa nitarudi kidogo kuelekea maeneo ya Banana. Mimi nafanya zoezi, natembea hapa kupunguza kitambi kidogo, lakini wakati huo nikiwaonyesha pia mazingira ya jiji la Dar es Salaam.
Unajua ukiwa umepanda gari unakuwa huwezi kuelewa mitaa hii jinsi ilivyo, ila ukiwa unaenda hivi kwa mguu unaweza ukaelewa. Kituo cha mwendokasi airport ni kikubwa, na hivyo na chenyewe unaweza kuona kwa mbali jinsi kilivyo. Kwa hiyo huku ni kama unavyoona, ile ni airport, maeneo ya uwanja wa ndege, na hiki ndio kituo chenyewe cha mwendo kasi. Acha nipite hapa kati ili uweze kupata view yake vizuri. Ujenzi unaendelea kama unavyoona. Magari yanaendelea na ujenzi, kazi inaendelea vizuri. Hapa kuna bajaji nyingi sana hapa zinaenda kuweka mafuta. Nadhani hizo watakuwa wanatumia gesi, zinatumia gesi. So hii gesi nayo ni changamoto, kwa sababu kama unavyoweza kuona bajaji ziko kwenye foleni ndefu sana kwa ajili ya kwenda kuweka gesi. Kwa hiyo vinatakiwa vituo hivi vya gesi pia viweze kuongezeka ili kupunguza msongamano namna hiyo, na pia upotevu wa muda, sababu wanasema muda ni mali. Watu wakikaa muda mrefu namna hiyo kwa ajili tu ya kuweka gesi inakuwa haijatatua tatizo, bali imetengeneza tatizo jingine. Alright, kutoka Tanzania mimi naitwa Mwalimu Marwa. Kumbuka kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa zaidi kuhusiana na nchi ya Tanzania. Bado tuko katika jiji la Dar es Salaam na leo tuko mitaa ya airport ama uwanja wa ndege. So, kama hivyo unavyoweza kuona bajaji hizo zipo kwenye foleni ndefu sana. Bajaji zipo kwenye foleni ndefu sana. Kwa hiyo hii huduma unaweza ukasema kama inazingua tena hivi. Na hicho wanalalamikia, wanaona baada ya kuwa msaada imekuwa ni kero. Mimi nawashukuru sana kwa kuendelea kutazama habari hizi kutoka hapa nchini kwetu Tanzania, na huku pia kuna magari nayo yako kwenye foleni kama unavyoona. Siku nyingine tutafanya coverage kwa ajili ya program hiyo ya gesi, lakini kwa leo muda umeenda na nahitaji kufunga hii video. Basi niendelee kuwashukuru sana kwa kuweza kufuatilia channel hii ambayo inakupatia matukio mbalimbali kutoka nchini Tanzania. Mimi ni Mwalimu Marwa, asante sana. Naweza kuona hapa jinsi muda umekwenda sana, ni jioni na naanza kusweat. Nimeburn calories za kutosha hapa. Shukrani sana na uwe na siku njema. Bana kwema ndugu yangu.
Umeshikamo.
Unamfahamu huyu jamaa?
No.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ibrahim David.
Ibrahim David. Haya bana Ibrahim, shukrani sana. Maisha bana yanashangaza sana sometimes. Unaweza kuona watu hapa wanatembea kama hivi, eneo kama ile ambalo nimetembea ni eneo refu sana, lakini kwa sababu nimeamua tu kutembea inaonekana ni sawa, yaani sijaumia vile wala sijaona kama nimefanya kitu kikubwa sana.
Lakini ungeniambia tu kama sikuwa na sababu yoyote labda ya kutengeneza hii video kwamba nitembee kutoka Banana kaenda mpaka airport alafu nirudi tena Banana kwa mguu, kwa kweli nisingekubali. Lakini sasa kwa sababu ninawaleteni hizi habari, unaona haikuwa jambo zito, imekuwa rahisi sana, naweza kutembea tu kama hivyo. Hii eneo linaitwa Posta. Actually kuna Posta office pale imekuwepo kwa muda mrefu sana likiitwa Posta. Yeah, so ngoja tu niendelee kuwamalizia hiki kipande kilichobaki hapa ili muweze kuona upande huu pia, sababu siku zijazo utakuta hii barabara imekamilika hapa na hutakumbuka kuona tena kwamba yani hizi ndio hatua zilizopitiwa. Utakuta hapa kukiwa lami, magari yanapita mwendo kasi, hawatakumbuka kama kuliwahi kuwa na changamoto kama hizi za ujenzi. Kwa hiyo tuendelee kuangalia kuona mambo yanaendaje. Au huku kama kawaida naona wananchi wapo wanaendelea na shughuli zao, wanaopata vyakula, vinywaji, hamna shida. Okay. Yeah, so kubwa kwema ndugu yangu. So we are just going on. Okay, hili eneo linaitwa Majumba Sita na penyewe pia kuna kituo cha mwendo kasi ambacho nakiona mbele yako. Majumba Sita napo ni kituo si kikubwa sana, lakini kina watu wengi ambao wapo pia maeneo haya. Kama unavyoona ujenzi unaendelea hapa. Hapa kuna kikosi pia cha jeshi, kikosi 603 cha jeshi la wananchi, kikosi cha anga ama inaitwa Air Wing. Okay. Guys, niwashukuru sana sana kwa kweli kwa kuendelea kuwa pamoja nami katika safari hii ambayo ni ndefu. Hapa kuna kulia kuna zahanati ya Arafa kama unavyoiona. Arafa pia nao wana vituo vingi vya afya kwa upande wa Dar es Salaam hapa. Ukienda sehemu nyingi utakutana nazo hizo Arafa. Let me cross over this side ili niweze kukuonesha mambo yanaendelea hapa kwenye kituo cha mwendokasi Majumba Sita. Okay, so ukilinganisha Majumba Sita Airport na Banana utaona kwamba kituo cha Majumba Sita si kikubwa sana kama ambavyo viko Banana na Airport. Banana ni kikubwa kwa sababu ni junction. Kuna gari ambazo zinatoka kuelekea maeneo ya Kitunda na wananchi ni wengi. Kwa hiyo nategemea kwamba baada ya kukamilika itaweza kuwa msaada mkubwa kwa watu wa hapa. Oh, na hapa kuna Aga Khan Hospital. Right guys, Mungu awabariki sana.
Hii ni kutoka Tanzania. Huko ulikuwa nami Mwalimu Marwa all the way from the beginning of this video to the end. Enjoy your stay with me. God bless you and catch up next video.
Hicho nini?
Hmm?
Hicho nini? Kamera.
Kwa mmeogopa hii hela?
Moja shilingi ngapi?
Mmeiogopa? Sasa umetoa jibu alafu na kwani shule hamjafundishwa magazi juto?
Tumefundishwa.
Sasa mbona hujatumia? Unaanzaje kutoa kabla ya kuzidisha? Kwa heri. Haya, swala la mwisho.
Eh?
Ni kitu gani daima kiko mbele yako, huwezi kukishika, huwezi kukifikia?
Huwezi kukishika, huwezi kukifikia. Mbingu.
Mbingu? Kwani mbingu zinaweza kuwa mbele, nyuma, kati? Hiki kiko mbele. Hapa sio unajua no.
White zirekodi.
Sasa hivi imezima. Imezima sasa hivi.
Kwa nini nazirekodi?
Siri msikie mmepata swali. Yaani mnakuwa mko live yani hapo.
Una wapi?
Wanawaona YouTube.
Mtandao gani?
YouTube.
YouTube. Unatumia nini gani?
Inaitwa Mwalimu Marwa. Mimi ni Mwalimu Marwa.
Mwalimu nani? Marwa. Okay, nitakuangalia.
Iko mbele yako unakiona. Eh?
Huwezi kukishika, huwezi kukifikia.
Huwezi kukishika, huwezi kukifikia. Bye.
Maji?
Bye.
Bahari huwezi kuifikia, huwezi kuishika. Inaitwa, niwasaidie?
Wewe subiri hapo dakika 5 changamka basi na wewe.
Upepo unaweza kuwa nyuma bana.
Kwa mbele yangu. Anga ipo juu.
Naitwa kesho.
Inaitwa kesho.
Kesho. Basi nishakosa.
Nikupe la mwisho rahisi, angalau usikose. Mama yako ana watoto hawa?
Wawili.
Sasa ni wawili kweli hata. Mtu anamuonyesha eti hao ni wawili hao.
Eh?
Watatu.
Wa pili anaitwa April, wa tatu anaitwa May, wa kwanza anaitwa nani?
Mimi hapa.
Anaitwa nani?
Wa pili April.
Wa tatu May, wa kwanza anaitwa nani?
Najibu.
January.
Umekosa.
Januari. Wewe?
Machi.
March. Wewe? Umekosa wote.
Jamani.
Ulikuwa umepata alafu sijui umefanyaje, umezingua.
Nimesema Machi, nimepatia.
Sio March, ulisema mimi hapa.
Kumbe ni nini? Kumbe ni ile ya kwanza. Mimi nilikuwa sijajua.
Nimekwambia mama yako ana watoto watatu. Sasa wa kwanza si wewe.
Ndio.
Sasa mbona ukusema?
Nimesema
Unatakiwa useme jina lako.
hayo maswali ni ya mtego.
Ndio maana unatakiwa utegue. Haya, la mwisho. Wapi la mwisho rahisi? Sasa huyo naye anataka tulete kesi.
Anaogopa kamera.
La mwisho ili hapa.
Kuangalia watu.
Lakini hili yani inakuwaga rahisi sana mpaka Ana alikuwa anapita akaanguka. Nani atamsaidia?
Vita.
Aya, buku hilo mpe. Mpe.
Nini?
Buku.
Hana chenji.
Hii michenji nayo ya shilingi ngapi?
Lete.
Ya shilingi ngapi?
Hiyo hii hapa.
Unatutega tu kisa una 10,000. Twende tukanunue pale kitu.
Katafuta.
Twende tukanunue kitu. Tukanunue kitu.
Kitu gani?
Haiwezekani, haiwezekani kisheria, haiwezekani.
Sheria ipi? Sheria inatakiwa uwe na chenji.
Kisheria haiwezekani. Hata fanye makusudi Flora.
Unaitwa nani? Flora, unasomea nini?
Course ya hotel management.
Kwa nini uliamua kuchukua hotel management?
Ndio hobby yangu.
Ha?
My hobby.
Hobby. Unasomea hobby, sio profession.
Ndio. No.
Kwa hiyo unataka, kwani mtu akisomea hoteli anafanya nini? Anakuja kufanya kazi gani?
Kuna department nyingi. Zipo department hizo nne. Kuna
Food keeping.
food keeping, food and beverage,
Front office.
front office, housekeeping and
And what?
food and beverage.
Si ndio ulianza nayo food and beverage, housekeeping.
Food production, food and beverage, housekeeping and front office.
So wewe utakuja kufanya nini?
Eh?
Utakuja kufanya nini?
Kozi ya front office.
Front office. Si unatakiwa ujue lugha tatu.
Kompyuta. Lugha.
English is reachable.
Yeah.
Is speak is come is go.
Fani.
Sasa mbona unajishebedua hivyo?
Ndio.
Nani front office anatakiwa kuwa hivyo?
Ndio, unatakiwa uwe mchangamfu.
Na wewe utakuwa front office.
Mimi
Wewe nini? Wewe utakuwa jikoni wewe.
kwa nini sasa umeniambia hivyo? Umeniona nafanya jikoni?
Nimesema tu kwa sababu unaonekana mpishi mzuri.
Labda.
Wewe unafikiria kufanyaje?
Labda kufanyaje? Yaani katika hizo department nne kitu nachokipenda napenda ya housekeeping, napenda ya nanili ya kuhudumia.
Na beverage.
Kwa sababu ya tips, wewe unapenda tips wewe.
Food and beverage. Ah, hakuna. Ila zote nitafanya.
Kuhudumia sio tips.
Zote nasoma kwa juhudi kwa sababu kukosa huku nitapata huku.
Okay. Na kozi inachukua muda gani?
Nasoma ndani ya miezi 6, 3 field.
Okay.
Yaani sasa kama kama wapo mwezi wa 5.
Sasa hizi mko mwezi wa ngapi? Wa tano. So natakiwa field sasa.
Si bado ndo tunamalizia ndo tuende field.
Tumeanza watatu.
Oh. Okay. Na unaitwa nani?
Rehema.
Rehema. Haya, shukran sana, nimefurahi kuwa nanyi kwa sababu huna chenji.
Mimi sijafurahi kwa sababu buku yangu hujanipa.
Duka lile pale
Duka
Lile pale hawana.
wakala unapata chenji, leta nikaombe.
Kwa sababu pale ukienda watakwambia kwamba nani yako wapi?
Leta nikaombe. Basi tunulie hata mahindi ya 500 500 pale.
Ah, sasa mimi zinaenda hivi.
Basi tuende pale.
Yaani chagua kitu cha kwenda hivi. Haya, twende pale.
Twende.
Mwambie huyo Segerea
Twende.
kama kuna kitu cha kununua hapa cha shilingi 500 unanunua.
Ndio.
Huyo hana chenji. Yule pale.
Si pale juisi hapa.
Eh?
Duka la pale ndio.
Okay. So this is Amazon College.
Yes.
Okay. So you speak English? Good, small, French?
No.
You don't speak French? Ah, hapa unanunua ukwaju sasa.
Baadhi. Duka lile pale. Baadhi tu ndo tunachukua.
Oh, so this is French. Like bonjour.
Oh.
Comment ça va?
Ça va bien.
Ah, tu t'appelles comment?
Eh?
Tu t'appelles comment?
Ah, yo.
Comment tu t'appelles? What is your name?
My name is Flora.
Now in French, say je m'appelle Flora. Hapa wanauza au ni wapi?
Ni hapa.
Okay. Haya, mwambie akupe for 500, but hey, it is dark.
Okay. Naomba pia 500 basi.
Habari.
Pia ya 500.
Na mimi mbona mnanisahau?
All right, this is the money. So
Mimi sipenda. Haya, bibi kubebeshe.
Okay, thank you.
karibuni tena mkipata hela Tanga Fresh Mtindi.
Haya.